Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Leo insha Allahu ta'ala katika kitabu Sifatu Salati Nabii cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, tutaondokea katika al-faslu al-awwal, kipengele cha kwanza. Na kipengele hiki cha kwanza Sheikh rahimahullahu ta'ala amekipa unwan kwa kusema maana as-salati lughatan wa shar'an, maana ya neno hili swala katika lugha ya Kiarabu na katika sheria yenyewe ya Kiislamu. Swala maana yake nini? Tushaelewana vizuri? Qala as-salatu fi lughati ad-du'a, swala katika lugha ya Kiarabu ni dua. Kwa hivyo ikisemwa anaswali, maana yake anaomba dua. Hiyo ni maana katika lugha ya Kiarabu. Wa minhu qauluhu ta'ala, na katika maana hiyo ndio inapatikana kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhu, na kutokana na maana hiyo, qauluhu ta'ala, ndiyo inapatikana kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wasalli alaihim, na waombee dua. Hii ipo katika sura Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aombe Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim, chukua katika mali zao sadaka ambayo ni zaka, tutahiruhum, uwatahirishe, watuzakihim, na uwatakase, biha, kwa sadaka hiyo. Kisha akamwambia wasalli alaihim, na uwaombee dua. Sijui tunafahamiana vizuri hapo eh? Idhan wasalli alaihim, ai yani ud'u lahum, waombee dua. Ud'u fi'lu amrin mabniyun ala hadhfi harfi al-illa wadhammatu dalilun alaiha wal fa'ilu mustatir taqdiruhu anta, ud'u anta lahum, jarra majrur muta'alliqan bi fi'li ud'u. Tunaelewana vizuri? Omba dua kwa ajili yao. Kwa hiyo hapo neno swala likatumika kwa maana ya ad-du'a. Tuko pamoja? Qala wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha du'iya ahadukum, pindi atakapoitwa, atakapoalikwa mmoja wenu, faliyujib, basi na aitikie ule wito alioalikwa. Fa in kana saiman falyusalli, basi ikiwa yeye amefunga, ameitwa kwenye chakula sawa sawa, eh? Lakini amefunga, falyusalli, basi afanyeje? Aombe dua, kuwaombea dua wale waliomfanyeje, waliomwalika. Wa in kana muftira, na kama itakuwa yeye ni mwenye kula, yani hajafunga, faliyat'am, basi na afanyeje? Ale kile chakula ambacho amealikwa pale kwa ajili ya watu, ende akale. Mmefahamu hadithi? Idha du'iya ahadukum, pindi atakapoalikwa mmoja wenu, faliyujib, basi na ajibu ule mwaliko ambao amealikwa. Fa in kana saiman, iwapo atakuwa yeye ni mwenye kufunga, falyusalli, basi na aombe dua wale watu. Wa in kana muftira, na akiwa yeye ni mwenye kuftari, basi faliyat'am, basi na ale kile chakula ikiwa hajafunga. Ai faliyad'u, makusudio hapa faliyad'u ndiyo falyusalli, anaifasiri hapo eh? Ile falyusalli ai yani falyad'u, basi na aombe dua. Waqala al-A'sha, na amesema huyo al-A'sha, sawa sawa. Tayib, huyo ni mwana mashairi huyo, sawa sawa eh? Ni mwanachuoni, mwana mashairi. Katika mashairi yake alisema kumwambia binti yake ya kike hivi, taqulu binti, anasema binti yangu, waqad qarubtu murtahilan, na kwa hakika nimekaribia mimi, murtahilan ni mwenye kufunga safari kuondoka duniani. Mimi tayari nishakurubia kuondoka duniani. Binti yangu sasa ndo anasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, jannib abi, muepushe baba yangu, al-awsaba, kutokana na tabu, shida, walwajaa, na maumivu.
Tuko pamoja? Muepushe baba yangu kutokana na tabu, kutokana na shida na kutokana na maumivu vile vile, alwaja. Kisha huyu bwana sasa akasema kumwambia binti yake baada ya kumwombea dua, akamwambia alaiki mithlu alladhi sallaiti, sawa sawa, eh? Ni juu yako wewe vile vile mfano wa hayo ulioniombea mimi. Neno salla hapo yani daauti, sawa sawa, eh? Uliniombea dua. Alaiki ni juu yako wewe, mithlu alladhi sallaiti, mfano wa kile ambacho umeniombea mimi. Faghtamidhi nauman, basi inamisha macho yako, au ightamidhi, fumba macho yako, nauman, kwa ajili ya kulala. Yani anamwambia nenda kalale kwa utulivu mwanangu, sawa sawa, eh? Fa inna lijambi lmar'i muttajaa, hakika mbavu ya mtu ndiyo inampatia malalo yake. Nenda kalalie mbavu zako huko, sawa sawa, eh? Yaani mbavu zako zinahitaji kulala, zipumzike. Tumeelewana vizuri? Fa inna muttajaan lijambil mar'i, kwa hakika malalo yanastahiki kuthibiti kwenye mbavu za mtu, sawa sawa, eh? Anasema hili shairi, sawa sawa, eh? Na shairi hili makusudio yake ni kukufundisha na kukuelewesha vile vinavyokusudiwa wewe kukufundisha. Anasema taqulu binti, anasema binti yangu mimi, binti yangu mimi, waqad qarubtu, na kwa hakika mimi nimekurubia, murtahilan, kuwa ni mwenye kuondoka duniani, sawa sawa, eh? Au murtahilan inawezekana ikawa ni mwenye kufunga safari. Haya, almuhim ni murtahil, mwenye kuondoka, nishakaribia kuondoka duniani. Sasa huyu binti sasa ndiyo anamuomba Allah, anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, jannib abi al-awsaba walwajaa, muepushe baba yangu kutokana na tabu, kutokana na shida, walwajaa, na maumivu na mateso. Kisha baba mtu baada ya kuombewa dua hiyo ndo akasema hivi, alaiki, ni juu yako wewe vile vile, mithlu alladhi sallaiti, mfano wa kile ambacho umeniombea mimi. Faghtamidhi nauman, basi inamisha macho yako kwa kulala, yani fumba macho yako ukalale kwa utulivu. Fa inna lijambi lmar'i muttajaa, kwa hakika kulala, yani malalo, sehemu za kulala zinastahiki kupatikana kwa ajili ya mbavu za mtu. Fa inna lijambi lmar'i, kwa hakika mbavu za mtu, muttajaan, zinastahiki kufanyeje? Kulala, kupata malalo, zikalale zikapumzike. Ai, anafasiri shekhe anasema alaiki mithlu alladhi da'auti bihi alayya, ni juu yako wewe vile vile unastahiki, mithlu alladhi, mfano wa kile ambacho, da'auti bihi, umeomba kitu hicho, alayya, umeniombea mimi juu yangu. Mnaelewa hayo maelezo anayotoa shekhe, eh? Alaiki ni juu yako wewe, mithlu alladhi, mfano wa kile ambacho, da'auti bihi alayya, umekiomba kitu hicho kwa ajili yangu mimi. Wassalatu fi shar'i, kwa hivyo swala katika sheria, baada ya kuona kwamba katika lugha ni dua, sawa sawa, eh? Sasa katika sheria ya Kiislamu ukiambiwa nenda akaswali, hujaambiwa kaombe dua. Kilugha ndo maana yake hiyo, nenda kaombe dua. Lakini ukiambiwa kisheria swala, maana yake nini? Ibadatun, ni ibada maalumu, dhatu aqwalin, yenye maneno, wa af'alin, na matendo, makhsusa maalum. Swala ni nini? Swala ni ibada yenye maneno na matendo maalumu. Muftatahatun bitakbiri, inafunguliwa kwa ile takbiratul ihram. Mukhtatamatun bitaslimi, inafungwa au inamaliziwa kwa kutoa salamu. Imeeleweka hiyo? Hiyo ndo swala. Swala ni ibada yenye maneno na matendo maalum. Mwanzo wake inafunguliwa kwa takbira ya ihram na mwisho wake inamalizikiwa kwa kutoa salamu. Hiyo ndiyo swala kisheria. Tumeelewana vizuri hapo, eh? Anasema fayashmalu dhalika as-salawati al-khamsa. Kwa hivyo inakusanya jambo hilo zile swala tano tunazoziswali. Ukisikia swala zile tano zile za faradhi zinakusanywa humo. Waljumuata, na ile swala ya Ijumaa nayo inafanyeje? Inakusanywa humo ndani yake. Wa salata aljanazati, na swala ya jeneza inakusanywa humo. Wa sujuda tilawati, na ile sijida ya tilawa, yani sijida ya kisomo inakusanywa humo. Wa sujuda shukri, na sijida ya kushukuru inakusanywa humo.
In qulna, iwapo tutasema hivi vitu viwili hivi vya mwisho, sijida ya kusoma kisomo. Yani kwa mfano hapa sasa hivi unasoma Qur'ani, unasoma we ukafika kwenye aya fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Sawa sawa, hapa si aya hii, ni aya ya sijida hii. Sawa sawa, wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Sasa wewe si utaporomoka kusujudu pale, hiyo sijida hiyo ile ukiporomoka sijida tu tilawa, sijida ya kisomo au sijida tu shukri. Mwenyezi Mungu akupa jambo zuri, umerudi nyumbani kwako umekuta hii alhamdulillah, unaporomoka kusujudu pale. Sasa hizi vitu viwili hizi, sijida ya tilawa ya kisomo na sijida ya ashukur, anasema vitu viwili hivi anaviwekea sharti. In qulna, iwapo tutasema biftitahihima bitakbiri, kuvifungulia vitu hivyo kwa takbiri, wakhtitamihima bitaslimi, na kuvimalizia kwa salamu. Hii ni kauli ya kifikihi, nisikilizeni vizuri sasa. Wako baadhi ya wanaovyuoni kifikihi wanasema hivi, wewe si ndio unasoma Qur'ani pale, kwa hivyo ukifika kwenye ile aya kusujudu unafanyeje? Unaanza takbira, Allahu akbar, unakwenda nayo chini, sawa? Na ukiinuka ile unasema asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah. Umeifungua kwa takbiri na umeifunga kwa salamu, sawa sawa. Kadhalika sijida ya kushukuru, umepata na jambo alhamdulillah, ukashukuru pale, lakini kwanza umeanza na takbira, kisha ulipoinuka ukatoa nini? Ukatoa salamu. Ndio akasema in qulna, ikiwa tutasema hivyo. Kama hatujasema hivyo, maana hazitoingia katika hii taarifu ya swala, itakuwa sio swala, kwa sababu huifungui kwa takbira wala huimalizi kwa salamu. Lakini ikiwa tutasema ukiifungua uifungue kwa takbira, ukiimaliza uimalize kwa salamu, basi nayo itaingia katika swala, itaitwa ni swala vile vile, kwa sababu swala ni ibada inayofunguliwa na takbira, inayomaliziwa na salamu, na katikati yake kuna maneno na matendo maalumu. Sijui tumeelewana vizuri hapo eh? Anasema fayashmalu dhalika, basi litakusanya jambo hilo, hiyo swala hiyo, hiyo ibada hiyo yenye maneno maalumu na matendo maalumu, itakusanya ndani yake as-salawati al-khamsa, zile swala tano za faradhi tunazoswali, waljumuata, kadhalika ibada ya Ijumaa, swala ya Ijumaa itakusanywa vile vile ndani yake, wa salata aljanazati, na swala ya jeneza imo ndani yake, wasujuda tilawa, na ile sijida ya kisomo cha Qur'ani, wasujuda shukri, na sijida ya kushukuru. Lakini vitu viwili hivi, in qulna, iwapo tutasema biftitahihima bitakbiri, tutasema kufunguliwa kwake vitu hivyo vifunguliwe kwa takbiri, wakhtitamihima bitaslimi, na vimalizikie kwa kutoa nini? Kwa kutoa salamu. Tukisema hivyo vitaingia navyo vile vile. Kisha akasema wala yashmalu dhalika, wala haitokusanya jambo hilo at-tawafa bilbaiti, kile kitendo cha kutufu katika Al-Kaaba hakitoingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tawafu inachukuliwa ni manzila ya swala tahiyatul masjid. Mtu anapoingia katika misikiti yetu ya kawaida hii anafanyaje? Anaswali tahiyatul masjid raka mbili. Lakini akiingia katika msikiti mtukufu wa Makka hakuna kuswali raka mbili za tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid yake ni kuzunguka Al-Kaaba mara saba. Kwa maana hiyo ile tawafu imekava pahala pa tahiyatul masjid raka mbili. Tumeelewana vizuri? Ndio ile tawafu al-qudum. Sasa isije ikasemwa ile tawafu kwa sababu imekava position ile, unanielewa vizuri eh? Basi ikasemwa ile nswala kama hii, haingii. Ina nafasi yake katika ile ibada. Mtu akiingia pale msikitini, tahiyatul masjidi yake ni kufanya vile kutufu pale, lakini haiitwi swala kama swala kwa sababu haifunguliwi kwa takbira wala haimalizikiwi kwa salamu. Tunaelewana vizuri mpaka hapo eh? Anasema wala yashmalu dhalika, wala haitokusanya jambo hilo, hiyo swala hiyo haitokusanya at-tawafa bilbaiti, kile kitendo cha kutufu katika Al-Kaaba hakimo. Liannahu, kwa sababu hiyo tawafu la yuftatahu bitakbiri, haifunguliwi kwa takbira, wala yuhtatamu bitaslimi, wala haimalizikiwi kwa kutoa salamu. Tuko pamoja katika hilo. Anamaliza kwa kusema wa amma hadithu, ama ile hadithi inayosema hivi at-tawafu bilbaiti salatun, kutufu kwenye Al-Kaaba ni swala. Iko hadithi inasema hivyo, si ndio? Naam. Sheikh anasema fa innahu lam yathbut, kwa hakika hadithi hiyo haikuthibiti.
Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ukisikia ahlu sunna wal jamaa, ukisikia masalafi, hatuabudu kwa hadithi dhaifu, kwa sababu hadithi sahihi zinatutosha, ziko nyingi, wala hatumalizi mpaka tutakufa, hatutazijua baadhi yake. Tutasoma soma tu vijisehemu sehemu hivi, Mwenyezi Mungu katuafikisha sahihi kaza sijui kitabu, lakini zote kuzijua ngumu, na ukizijua huwezi kuzifanyia kazi zote. Sasa ikiwa hatuwezi kuzifanyia kazi zote, ya nini kutafuta mambo dhaifu dhaifu ukafanyia kazi wakati sahihi bado huwezi kuzifanyia kazi zote? Kwa hivyo ukiambiwa hichi kitu dhaifu, sisi kwenye ibada tukiingizieka pembeni huko. Tukitaja kitu dhaifu tunataja tu katika kuwabainishia watu hadithi fulani ipo na hadithi dhaifu, sio tunahitaji eti kusomesha watu wafanye hivi kwa hadithi dhaifu, hakuna. Wa amma hadith, ama hadithi inayosema at-tawafu bil baiti, kutufu katika al-Kaaba, salatun, ni swala, fa innahu, kwa hakika hadithi hiyo lam yathbut, haikuthibiti ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hapa nataka nitoe tanbihi, wakati mwingine yawezekana ikawa tunasomesha sisi tukataja hadithi dhaifu, mfano mathalan tukataja hadithi dhaifu, lakini hatukujua kwamba hii hadithi kiutafiti ishadhoofishwa na wanavyuoni. Sawa sawa, basi wakati huo mtu asije akatujengea hoja, mbona wewe ulisomesha darasa fulani ukataja hadithi dhaifu fulani, sikuijua, ningelijua ningesema hapo hapo kwamba hii mmeitaja lakini ni dhaifu ndani yake. Yaani usijenge hoja. Ikitokezea hatujaijua tutasema hii hatujaijua, na ikitokezea tumeijua tutasema hii tumeijua. Tunafahamiana vizuri katika hilo eh? Kwa mfano kuna hadithi dhaifu tulikuwa tukiitumia sana sisi zamani tukijua sahihi sisi, lakini sio sahihi. Hadithi inayosema mtu akimaliza kuswali swala alfajiri asizungumze na mtu na kitu chochote, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir mara 10, halafu baadaye aseme Allahumma ajirni minan nar mara ngapi? Mara 7. Tunafahamiana vizuri eh? Hadithi hii ni hadithi dhaif, ni hadithi dhaif kabisa. Baada ya swala alfajiri na baada ya swala ya magharibi ni dhaifun, na tulikuwa tukitumia sisi. Mfano natoa, yani mtu anaweza akapekua katika darasa zetu akapekua, mbona umetaja hadithi hii? Basi ndio nilikuwa sijajua, nikijua nitaibainisha hapo hapo, hii ilikuwa ni dhaifu. Kwa hivyo mtu akifanya, si mimi tena, mimi nishabainisha kwamba hiyo ni dhaifu. Na kama hizo zinaweza zikapatikana nyingi tu, kwa sababu ilmu ni pana. Unaweza kusoma kitabu fulani, mwanachuoni fulani kaisahihisha, lakini ukiingia kwa mabingwa wanaichambua mpaka wanakinai kwamba hii ni hadithi dhaifu. Na wakati huo ikishakuwa dhaifu tunaiweka pembeni kwa kuiheshimu. Sasa hii hatuifanyii kazi kwenye ibada, haingii. Tunaelewana vizuri hapo eh? Hadha qala kama qalahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyoyasema hayo, kama qalahu, kama alivyoyasema hayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni huyo anaitwa Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema hivi: faqad qala rahimahullah, kwa hakika amesema Mwenyezi Mungu amrehemu, waqad ittafaqa alulamau, na kwa hakika wamewafikiana wanawavyuoni, wamewafikiana kwenye nini? Ala annahu, juu ya kwamba la yajibu litawafi, haiwajibiki kwenye tawafu, ma yajibu lisalati, yale yanayowajibika kwenye swala. Tumesema ile tawafu ukiingia pale msikitini ni kweli ndio position yake tahiyatul masjid ya ile unazunguka al-Kaaba ndio tahiyatul masjid ya pale, lakini usiseme eti hii na swala sawa. Kwa hiyo ikisema swala nayo yaingia, kwa sababu yanayowajibika ndani ya swala wala hayajibiki kwenye tawafu. Waqad ittafaqa alulamau, kwa hakika wamewafikiana wanawavyuoni, ala annahu, juu ya kwamba la yajibu litawafi, haiwajibiki kwenye tawafu, ma yale ambayo yajibu lisalati, yanawajibika kwenye swala. Min, akaanza kutaja yakiwemo min, ikiwemo tahrimin, kule kufanyaje, kuhirimia swala. Tunaelewana vizuri eh? Wa tahlilin, na kuifanyia tahlili swala. Tahlil ma maanahu? Kaifa la ilaha illa Allah? At-tahlil kwa ha ndio la ilaha illa Allah. At-tahlil wa tahrim, vikitajwa vitu hivi vikigegemezwa kwenye swala, sikilizeni vizuri eh? At-tahlil wa tahrim. Tahrim ni ile takbiratul ihram na tahlil ni ile salamu. Nini maana yake? Sikiza vizuri.
Wanasema at-tahrim maana yake ni kuharamisha kila ambacho hakifai ndani ya swala. Kwa hivyo ukisema ile Allahu Akbar inaitwa tahrim, ushaviharamisha vyote. Kwa hiyo hapo kuanzia sasa hivi kula kwako ni haramu, kunywa makusudi ni haramu, kusema ni haramu. Yani ushafanyaje? Ushayaharamisha. Sasa ili yawe halali yale, uanze kula, uanze kunywa, uanze kusema, ufanyeje? Fanya tahlil. Tahlil unahalalisha kwa kutoa salamu. Kwa hivyo unayaharamisha kwa takbira na unayahalalisha kwa kutoa salamu. Ndio hicho ninachokizungumza hapa. Min tahlilin, min tahrimin wa tahlil. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo haiwajibiki takbiratul ihrami wala haiwajibiki kutoa salamu. Umefahamu? Kwa ukimfahamisha mtu hapo tahlili, unamwambia kuyahalalisha yale yaliyokuwa ndi haramu ndani ya swala, ukitoa salamu ndo unaanza kuyahalalisha. Sasa hivi utakunywa, utakula, ndio hiyo tahlil. Wa qira'atin, kadhalika vile vile kisomo cha Qur'an si wajibu ndani yake. Wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Wala yubtiluhu ma yubtiluha, wala haibatilishi tawafu yale yanayobatilisha swala. Tuko pamoja eh? Yani hapo hizo dhamiri, wala yubtilu tawafa ma yubtilu salata, wala hayatobatilisha tawafu yale yanayobatilisha swala. Min al-akli, kwa mfano kula. Ukila njugu kwenye swala, una njugu zako hivi kisha ukala, swala ni batili makusudi, swala ni batili. Unaswali mwenyewe una ubani wako umeutia kwenye meno huko, si utoi. Kwa hiyo ukauchakua mara ukautoa ukauchakua chakua kisha ukautia tena kwenye ufizi huko. Tunaelewana vizuri? Hiyo inabatilisha swala. Au kunywa, kwamba wewe tena ndo una kikohozi ukachukua chupa yako ya maji ukanywa, halafu baada ya hapo unaendelea na swala makusudi. Sheikh wangu, hiyo swala imefanyaje? Lakini kwenye tawafu unaweza ukapiga kikombe cha maji. Tunaelewana vizuri? Wala yubtilu hu, wala haitobatilisha tawafu ma yubtiluha, yale yanayoharibu swala. Hayawezi kuharibu, yani hayaharibu tawafu. Min al-akli, ikiwemo kula, washurbi, na kunywa, walkalami, na kuzungumza maneno. Waweza ukawa unafanya tawafu pale, wazungumza na mtu amwambie maneno mawili matatu. Shaelewa vizuri eh? Anasema wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hivyo tawafu ina daraja lake mbali na hukumu zake, na swala ina daraja lake mbali na hukumu zake. Hata kama tawafu alqudum, ukiingia pale msikitini ndiyo tahiyatu almasjid, hata kama ni hivyo, lakini swala sawa sawa. Kwa hiyo la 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 la. Nadhani hayo maelezo ya wanavyuoni yameeleweka vizuri. Sawa sawa eh? Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Inshallah tukija tutakuja kuondokea kwenye mata wa aina furidhati sala. Hichi ni kipengele muhimu sasa. Wakati gani na ni pahala gani ilifaradhishwa sala. Walhamdulillahi rabbil alamin.